Show, showbiz, show, show, showbiz, show, show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa, showbiz. Pata bali zote za mastaa, showbiz. Muda ni saa 1 na ni saa showbiz. Show, show, show.
Mi nilianza kumuona kitambo kipindi hicho nasoma, na sana tulikuwa tunamuogopa kwa sababu uhusika wake ambao amekuwa akiuigiza siku nyingi, anaonekana kama ni bibi ama mama mchawi.
Showbiz.
Anaitwa Bi Mwenda, tunamfahamu kwa jina hilo, lakini jina lake halisi ni Fatuma Makongoro. Showbiz imefunga safari kutoka makao makuu kuja Kivule frame 10, afu natembea kidogo hivi kwenda kwa Bi Mwenda nyumbani kwake, tupige naye story. Na hofu na kama naweza nikageuzwa mbuzi kwa, lakini ngoja tuone. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Sarai Classic, Mr Showbiz. Behind the camera Ahmed Wezo. Tunaenda kwa Bi Mwenda, sijui itakuwaje. Mambo mzima? Njoo basi. Haya, nini?
Nimekwambia usiingie chumbani.
Kwa nini nisingie chumbani? Mimi nataka nikaone chumbani kwako.
Utaingia chumbani kwa mama, jikoni, chooni. Ila chumbani kwetu please and please and please usiingie. Ingia tu chumbani kwa mama.
La chini kwani?
Hapana, sitaki.
Yupo mama.
Yuko hapo hapo sebuleni, nenda.
Mambo. Bozi vipi? Kama kawa? Shwari? Haya. Hodi. Bi Mwenda.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Nikae huku sijui.
Sasa mbona huko nyuma ndio unakaa? Hebu toka huku usininyonye damu bure mwenzio, damu zenyewe hizi za mafungu.
Sasa
Pita ukae, sehemu ipo kubwa kweli, mbona unahangaika utafikiri umefumaniwa.
ngoja nije sio kanigeuza mbuzi bure saizi. Vipi? Shikamoo.
Kuhusu nini?
Kuhusu wewe bibie mzima za hapa.
Marahaba, mzima. Salama tu za masiku.
Ngoja nikae hapa karibu. Bi Mwenda jamani, nimetembea. Ila hapana, ila kwako pazuri.
Pana uzuri gani hali ya hewa?
Hali ya hewa yani kama uko sijui wapi wapi hivi.
Oysterbay nyuma cha mtoto Oysterbay.
Hii kweli hospitali.
Huku ndio kwetu sasa.
Huko kunaitwa kivule gani inaitwa?
Huku kivule cha kenge, yange yange.
Yange yange. Bi Mwenda, hivi huko una muda gani umehamia sasa hivi?
Na miaka mingi tangu 2016.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, miaka 9.
Yaani unahesabu vidole kama mtoto wa darasa la kwanza. Au shuleni na wewe ndio ulikuwa unapiga chabu kwa wenzio.
Asina hesabu miaka, nipate hesabu kamili.
Sasa kichwani huwezi ukajumlisha 16 na 24 mingapi?
Hesabu ngumu.
Na kweli.
Na hongera Bimwana. Yaani hongera sana.
Asante.
Umetisha. Kweli tumeona ile faida ya nanili.
Ya nini?
Si ya kuona kwenye TV ya usanii tumeiona.
Ya usanii.
Kwa before hapo ulikuwa unaishi wapi kabla ya kuhamia huko?
Uwanja wa ndege.
Ah, airport kule. Okay. Kwa huku umeanza kujenga 2016 au 2016 ndio ulinunua kiwanja?
2015.
15 ulinunua kiwanja.
2016 nikajaliwa nikaanza kujenga. Jenga ndio hivyo, tukawa tunabangaiza hela zetu za usanii hizo, ukipata sumni unaiwekeza kwenye ujenzi.
Safi.
Sana sana nilihamia huku 2017.
Okay.
16 ndio ikawa imeisha finishing na nini kila kitu.
Kuna kipindi kile ambacho ulipokuwa unaigiza, alafu kuna kipindi ulikaa kimya sana. Ilikuwa kama muda gani alafu ndo tukarudi tena tunaanza kukuona kwenye mahuba huko?
Mbona nilikuwa naigiza hivyo hivyo. Sasa uba si kwa ajili tamthilia endelevu.
Okay.
Ndio unaniona kila wakati. Lakini nilikuwa sijaacha uigizaji.
Kwa hapo unaishi na nani?
Hapa naishi na wanangu na wajukuu zangu.
Mwanao wangapi na wajukuu wangapi?
Umekuja kwenye sensa? Wenzangu.
Ana
Sasa nataka nijue na mimi nichague, pengine kwa mmoja nitaondoka na mtu.
wote hao wanafunzi, samahani.
Utaki. Si nitawafundisha, nitawasomesha.
Nani Samia anawatafuta nyie hao.
Mimi nitamsomesha, nitalipia, alafu naoa.
Maana bora uvae we au umvalishe mkeo sketi ya shule ukina blouse na t-shirt ile na shati na socks umnunulie nyeupe na raba nyeusi na begi mgongoni, mtongoze huko. Anafanana na watoto na wanafunzi. Sasa mwanafunzi wa mwenzio naye anataka maendeleo kama ya kwako uliyopata, uanze kusema nachagua mmoja. Mmoja yupi?
Si mmoja mzuri mzuri nimemuona.
Kwani wote wabaya hapo?
Hawa niliona tu wawili wazuri. Sasa sijajua wangapi, na nataka nijue wangapi wapo.
Umekuja na lako, ondoka na lako.
Wajukuu wangapi Bi Mwenda una? Haya sasa tutoke huko haya. Bi Mwenda una wajukuu wangapi? Wote jumla ya wajukuu zako.
Nina wajukuu na vitukuu.
Wajukuu wangapi na vitukuu wangapi?
Vitukuu ninao 7.
Wajukuu?
Wajukuu 3.
Watoto?
Watoto walikuwa 3, wapo 2.
Mmoja yuko wapi?
Alishatangulia mbele za haki.
Okay. Waliobakia wawili wa kike na wa kiume ama
Wote wa kiume.
wao unaishi nao hapa au hawaishi hapa?
Kila mtu anaishi kwake.
Kila mtu anaishi kwake. Okay. Mume mwenzangu yuko wapi?
Unamtaka?
Nataka nimuone.
Kalala.
Kalala. Kamwamshe nimsalimie.
Unaitwa? Naye alishatangulia mbele ya haki.
Ah, ashatokea mbele. Mwaka gani ilikuwa?
2011.
Kumbe juzi tu. Hivi yeye so msanii alikuwa.
Alikuwa sio msanii.
Alikuwa anapenda sana.
Alikuwa anapenda.
Wow. Hivi Bi Mwenda alikuwa hataki
Mwanzoni alikuwa hataki, lakini mtu mwenyewe akanikuta zinaingia na kutoka, ikabidi aelewe.
akubali tu. Sasa Bi Mwenda hivi hapo unajua nilivyoangalia ile pale ile kule picha ile imenikumbusha siku ile ambayo ulipata tuzo.
Hivi. Ile ambayo tulipewa na TBC.
Nimeipenda ile.
Naipenda eh?
Sema ulikuwa na mpunga pale. Bado hela zipo au zimeisha?
Ah, Mungu wangu. Mpaka sasa hivi bado ipo.
Imeisha.
Iliisha siku nyingi.
Sawa. Bi Mwenda ile picha naipenda ile, nakutana nao sana Instagram. Ilikuwa wapi ile?
Hiyo hii kipindi hicho tulikuwa tuna kwenye kampeni ya marehemu Magufuli. Hapo tulikuwa kwa Mama Samia ametualika kula, alikuwa pale Mikocheni nyuma ya Victoria pale. Ndio akanipiga na mimi nilikuta kwenye mtandao.
Ukaikuta. Kumbe una hata taarifa ukaiona tu mtandao.
Niliona tena tulikuwa tunaenda wapi? Sumbawanga. Ndio nani Steve akaiona, ndio akanambia Bi Mwenda ona tulivyokuwa jana, maana siku hiyo Mama Samia ametualika kwenye chakula cha mchana. Karibu.
Mgeni.
Makubwa jomba. He! Haya shoga yangu vipi?
Shoga yangu sijakuona sawasawa shoga yangu.
Mimba inanisumbua dada.
Mimba.
Una mimba dada?
Na mimba
Una mimba ya mtu gani? Eh?
ya mwanaume.
Ya mwanaume? Niambie dada. Nakumisi shoga yangu.
Pendeza shoga yangu. Sabasaba ndio umezichuma hata kuniita, hata nikaja na kongoja nikaja kusaidia kuuza.
Sasa sasa mama amekuletea matunda sabasaba na wewe udugu. Au
Hapo sasa.
nimekuletea mambo ya sabasaba shoga yangu. Kuna mambo kibao.
Karibu shoga yangu. Leo umejikongoja mpaka umefika kwa Bi Mwenda.
Asante shoga yangu. Mpaka kivuli tumekata kona zote jamani. Salehe mambo.
Karibu ukae.
Poa vipi?
Fresh nakuona.
Ningejua unakuja huku tungekuja wote.
Bahati mbaya.
Hivi kumbe yani mbona umenifanyia surprise?
Najuaje eh?
Hata sikuwa na habari kama unakuja. Hata hawa wa binadamu hawa.
Salehe.
Jamani mbona mnakuwa na vituko?
Vituko nini? Sisi tumekuja leo tumeamua tuje tukutembelee.
Ila dada amenenepa.
Katembea sikasema ana mimba.
Au ndo mimba?
Mimba.
Umenenepa shoga yangu mwana.
Na wewe unazidi kupendeza. Ukupata mchumba huko maana Sabasaba ilikuwa inaleta makabila yote, mataifa yote.
Hata mchumba nani ndugu yangu, sina bahati.
Aba.
Nimekuja leo uniombee kama nikadaka ushai nikanyunyiza yake na Salehe wanione.
Hapo yenyewe leo naondoka na uchawi leo.
Leo nipo uchawi.
Nikamroge mtu.
Hey! Niache mie ninenepa. Nikuze limimba langu ili ona mume wangu kaniletea tenti kubwa ndio najimwaga bibi.
Bi Mwenda bwana.
Vitu za vitatu. Shoga anapenda vitu vizuri huyu nyie huyu.
Dada, kuna mtu ambaye hataki vitu vizuri.
Shoga unipe kauchi yangu shoga yangu. Twende wote nane nane.
Nane nane wapi tena?
Mbeya, Dodoma maka nani?
Dodoma tutaenda.
Hivi Bi Mwenda, nilipokuwa nakuonaga Sabasaba mwaka juzi ile, kila siku ulikuwa unatoka huku unaenda kule unarudi huku.
Hivi Zamaradi ametufanyeje tena jamani? Maana watu kwa fitina au wamemfiksi huko.
Mimi sijui, hebu tena itabidi nimfikishie salamu zako. Nimwambie Bi Mwenda anaulizia Sabasaba.
Jamani, mwaka wangapi huu? Maana Sabasaba ndini tu.
Sijazoea kaeka shoga yangu.
Mtume jamani, wao jamani.
Shoga yangu, wewe Jamani.
Jamani, mwanangu.
Kwa Manyara na mchele kwa sababu ujaja amekuletea mchele wa Manyara huu. Mkoa wana mchele mzuri ubwabwa uonje.
Usije
Ukiuonja, ukiona mzuri, mchele uliisha.
sutalala, tupike leo.
Nitakuletea eh?
Sutalala.
Aka nayo kuna bwana.
We unaishi na shauri ya Bwana jamani.
Aka sasa mimi natafuta mtoto.
Na hayo mafuta,
Huyu hapa ufue sabuni.
sabuni, mama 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 mama, misonsomoro yala mama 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 na big Fanta.
Haya wewe tunakula riziki. Usisema ule shoga yangu. Sukari hizi.
Oh, wo, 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 wo.
Unywe chai, si ndio ume wa chai hizi. Unywe chai shoga yangu.
Wewe ulijuaje mshenzi wewe?
Sasa mimi si shoga yangu. Mimi nimelelewa na bibi, kwa hiyo mabibi nawajua. Kachai ka jioni ka asubuhi. Kachai ka jioni ka asubuhi shoga yangu uongo.
Asante sana.
Sasa wapenda ubwabwa.
Nyie watoto mje mchukue hii mizigo hapa, siishagi wageni. Wasije wakaja wakakuta hii mizigo wakasema na mimi naomba. Njooni mtoe nyie. Haya wameenda wapi tena ya ilahi Mungu wangu? Njooni. Maana majirani wa hapa waishi kuja.
Ila sasa hivi nimekuja kupiga umbea na shoga yangu umeingilia mambo.
Ah,
Tuondoke, hajamaliza.
Na
mi bado nipo sana hapa.
sasa
Ndio umefika.
Na naweza nikalala hapa. Bi Mwenda kaniambia leo na alafu nataka niondoke na huyu hapa huyu.
njooni mtoe. Huyu anasoma.
Si ndio nimesema nitamsomesha mimi.
Huyu mwanajeshi atakubutua huyu. Huyu kitukuu changu hiki.
Hichi ni kitukuu kumbe.
Ni kitukuu.
Mtoto wa marehemu mjukuu wangu.
Kitukuu kimechangamka hicho.
Na hiki kipochi mwenzangu, ukiwa naenda sehemu kwa babu yenu ndio naweka mizigo mu. Iki. He. Sukari ya Bagamoyo. Nani kama Bi Mwenda biskuti wa uba? Hakuna.
Hakula.
Kucheka na watoto nyie jamani. Mungu awabariki, awazidishie, akuzidishieni jamani.
Asante.
Akuongezeni mlipotoa ya ilahi na kesho kutwa mje. Sasa mwe mnakuja kila siku mnanioji na vitu kama hivi.
Na hivyo. Wewe
Tutakuja
Sasa hivi mnaviacha eh?
unajaga na bibi.
kwa mwezi mara moja, kwa kila mwezi tutakuwa tunakuja kukuoji.
Mnakuja na mazagazaga kama haya. Maana haya tena.
Sasa leo ukija kuhoji uje na mazagazaga leo.
Ndiyo itabidi nije tena.
Sasa huku si mnaona ni bush kabisa mkoani huku.
Wewe usimwambie ustabee huku.
Sasa kwani
Bi Mwenda hivi unapikaga kweli?
nisipike kwani tena
Twende
chakula hichi hapa mmekuja muda mwafaka, nilikuwa nimeandaa meza.
Tuandalie basi. Umepika wewe, kapika mjukuu.
Apike na mimi napika mimi mwenyewe, kwani mimi sijui kupika bwana?
Sasa kabla haujanipa chakula, nataka kwanza nipeleke nione jikoni kwako ulikopika. Kabla hujaja kuniandalia chakula.
Hapa
Yaani unamuingilia ni shoga yangu unamuingilia.
Bi Mwenda hapo anaweza kukimbia hadi wapi huyu?
ananitafuta huyu. Nimepikia hapa hapa.
Wapi umepikia?
Si nimepika hapa, nimepika hapa, wakanipa kiti nikapika, nikamaliza, nikawaita hawa wajukuu zangu wakaniandaa, wakaandaa. Haya.
Na huku mwenyewe? Na huku mwenyewe ndio unaweka vitu vyako muda wa kupika.
Naweka humo vitu, nikitaka nawaita wanakuja wananichukulia kimoja kimoja. Haya, kwenye friji pia nikitaka kitu nawaita wanakuja wananichukulia.
Ndio.
Mambo yanaenda.
Kweli Bi Mwenda umetisha sana. Ni
Sasa tufanye nini huko tunanunua vitu vya juu? Unakula pilipili?
pilipili ninauma vidonda.
Ah, hii sio kali.
Soka basi nitakula. Nitakula na ubobo ulioniandalia.
Hao watoto hata hawajaandaa na soda. Nyie, hebu njooni. Wezu. Ah, wewe hapa kwenu bwana, hebu njoo bwana.
Leo mimi nimekukuta kuna kina Salehe shoga yangu.
Aya.
Ila Salehe. Leo umepikiwa zaidi. Mimi nakujaga hapa Mambo haya.
Kitu
Sale wala hata mimi hiki chakula wala, lakini nilikuwa nimejiandaa na chakula changu na wanangu.
Mwanamke apenda wanaume huyu.
Sale naye amekuja na mguu wake.
Mimi namgua Baraka.
Nisaidie mimi.
Haya wasevie sasa.
Au usave mwenyewe.
Aka mimi
Sare msave mwenyewe shoga yako. Ajua unaposave.
tajua sasa jinsi ya kupakua nyie.
Nataka nione Bi Mwenda unamwa. Ay, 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 pilau.
Kitu cha mtume hicho.
Pia
Kitu cha mtu. Bi Mwenda huyo anaonekana amekaa mwenyewe jikoni kweli.
Nakaa mwenyewe.
Sasa je?
Unajua na Bi Mwenda naye mfugaji huku. Nikawa leo na hamu na kuku fungu.
mimi nataka kuku.
Ndio huyo hapo. Ulijuaje?
Nataka
Eh?
Kitu kienyeji hicho.
huyu la yake uje hivi hivi usimwambie. Kwa sababu mwambie wewe mchoyo.
Ya, yani mngeniambia wala hata singehangaika.
Wewe mchoyo wewe. Asingepika umeona?
Piteni basi mle maneno mengi mno. Ah. Wewe Sale, sani ya.
Haya.
Dada.
Zua si ndo wageni tumefika. Tuje hapa.
Zuu yeye hapa.
Aka mimi sitaki anishamba sana.
Hatuchambe tu, tukila tumekula pilau na kuku tumeshiba.
Na michambo inaishia kwenye shibe.
So kuchamba kuna uhusiano na nini wakati tumeshashiba muda huo? Hili ndo pilau la Bi Mwenda.
Yaani wewe hivyo na viazi.
La kizee.
Bi Mwenda hivi kabila gani? Maana sio kwa mapishi haya.
Mimi mtu wa Msoma, ongeza ongeza chakula.
Nikiongeza narudia.
Nanukia?
Haya.
Inanukia shoga yangu.
Aleta simu kushikia.
Mkuria wewe.
Baba akipiga nipokee.
Eti Bi Mwenda.
Upokea nini niache?
Chukua bwana.
Bi Mwenda wewe Mkuria?
Mtu wa Msoma. Yaani watu wa Msoma wote wanaitwa Wakuria.
Kumbe
Si ndio maana kina Nelia hawa sasa hivi watu wamesema nao wanapika hawa nani?
Nyie ndizi mlienda mkakosa. Sonsomola shogangu.
Shoga yangu. Bora leo nasosomola.
bila kunawa.
Maji haya hapa huku mkuyaona?
Nitanawa nikimaliza Bi Mwenda.
Ah, huko ulikotoka pita unawe bwana, usije ukasema nilikula na fani.
Sasa umeona kuna vinanilia katikati hivi.
Vini?
Vilini?
Vizabibu.
Dada.
Vizabibu. Ukala umeshikana shikana huko njiani huko wakasema alikula.
Bi Mwenda mimi nishikane na nani?
Ongeza chakula bwana.
Mimi na maintain mimi.
Hata sijashikana na mtu.
Mimi na maintain. Mimi hapa napenda shingo na paja.
Shika, chukua hata chochote kile, ongeza tena.
Sitakuongeza. Leo tumekuja nyumba ya mfugaji.
Mimi nipakue.
Nikupakulie na shoga yangu. Nikupakulie.
Nipakue. Anavyohangaika utafikiri kukua.
Bi Mwenda gari yako iko wapi?
Umeondoka.
Imeenda wapi?
Imeenda barabarani.
Kaonga unamjua unamsikia huyu?
Ha, nimwonge nani?
Mnajuaje nyie eh? Ma celebrities unajua Bi Mwenda na yeye ni celebrity, ma celebrity kwa
Kina Viserengeti.
Mzee
Vya kunitafuta nimepata mshahara wa Uber vinakuja. Imetosha? Ah, imetosha.
wewe mbona unaweza kuongeza?
Si hapa kwangu bwana. Maji.
Maji na juice.
Sasa mbona nafanya mimi mpaka nione sina kupakua?
Maji, juisi nini?
Juice mimi nataka nikae kwenye glass.
Maji au juisi?
Juice kwanza.
Ila sasa ndio maana watu wanasemaga utakuja kufa kwenye chakula wewe.
Napenda. Na sio kama napenda. Nikifika tu nakuta baraka kama hivi kwa Bi Mwenda. Mimi nilitegemea.
Na yani hata unajua hawajanieleza kwamba wana
Sio anakuta baraka, anakujaga mida ya chakula.
Basi tu mimi na baraka zangu.
Gundua a. Shogangu humu vidonda unakula na nini? Chumbani.
weka bwana nini?
Ila vinakuuma.
Haviniumi kivile, usiviseme.
Mimi vinaniuma, una dawa? Mimi vinaniuma.
Labda nkila maharage ndio natafuta magilizi ya mpembeni.
Asante Bi Mwenda.
Kama zinazo unasaidia kabisa.
Sinatoa gesi. Naomba hayo maji ninayo. Sasa hiki kipaja umeshindwa kuchukua wewe mgeni umenipakulia mimi.
Nimekupakulia shoga yangu.
Weka kachumbari. Unaogopa?
Vidonda.
Vidonda leo tutavifunga.
Vidonda kwa leo moja aumwe tu.
Nipe maji ninayo.
Kwa leo moja aumwe tu.
Mbona naogopa vidonda?
Nakwambia nipe maji nini?
Bi Mwenda, tuendelee na stori zetu basi.
Huku tunakula.
Si ndio stori zinanoga.
Haya.
Sasa Bi Mwenda, mimi ni hadisie nini hujui? Kipindi hicho kabla hata hujaanza kuigiza, yani hata hauna hata
No, no. Unataka na wewe?
Bi Mwenda unaweza ukamgeuza mtu huyo sasa hivi.
Awe usio mshamba bwana.
Eh?
Mimi nitageuzaje mtu?
Huyo hapo hawezi kumgeuza mtu. Paka.
Yupi? Hata kama wale wa Sumbawanga sidhani.
Bi Mwenda sasa zamani hapo kabla hata hujaanza kuigiza wala nini, aliyekuingiza kwenye kuigiza ama aliyekushawishi ama ilikuwa kuwaje mpaka ukaanza kuigiza ni for the first time, mara ya kwanza kabisa?
Mi unajua, mi tangu utoto wangu nilikuwa mdadisi sana wa vitu. Shuleni pia nilikuwa ni mwanariadha, nilikuwa nakimbia, mwanakwaya, cheza ngoma. Sasa siku moja nilikuwa kipindi hicho tuko uwanja wa ndege. Enzi hizo Radio Tanzania sikukuwa kuna Wakongo wale akina Marehemu Pwagu, Marehemu Mama Mbiliki, Marehemu Kipala, Bi Sauda. Sasa tulikuwa tunakaa na jirani na Bi Sauda. Nikamwambia jamani, mimi napenda,
Hapo una miaka mingapi? Ulikuwa uko binti ama mtu mzima?
nishakuwa mtu mzima, nishazaa na wajukuu nao. Ilikuwa mwaka 98. Ndiye akaniambia kwenye redio sisi tunataka kutoka, tunataka kuanzisha kikundi chetu Kaole. Basi nikasema mkiwa tayari mtaniambia. Akasema haya. So alivyokuwa tayari akaja akaniombea ruhusa kwa mume wangu marehemu. Akanikubalia. Hapo ndio nilianza safari yangu.
Na ilikuwa tamthilia ya kwanza umeigiza ni tamthilia gani?
Hujafa hujaumbika.
Umo ulicheza kama nani?
Nicheza kama mama yake Jerry.
Okay. Tamthilia ipi au filamu ipi ambayo ndo ulipewa ile husika ya uchawi? Ipi ambayo?
Ya uchawi.
Tamthilia gani?
Kwanza unajua tulivyokuwa Kaole, tulikuwa tutegemei kwamba tutaingia kwenye TV. Kipindi hicho ITV walikuwa na kikundi cha Mambo Hayo na wakina Onyango. Basi wakina Onyango ndio sijui walipata kazi wakaenda mikoani, ina maana kwamba kipindi kikawa hakionekani.
Ndio.
Huyu mwenye kikundi chetu alichoanzilisha, alichowashawishi hao wazee waanze, alikuwa anaitwa Chris Muhenga. Alikuwa na mtu wa ITV wanafahamiana, marehemu Odoba. Ndio akaja siku moja akatutembelea. Sasa hiyo ambayo tulikuwa tunataka kuicheza ilikuwa kama kidemo tu. Si unajua tulikuwa na wazee wote wa nani walikuwa wanacheza michezo hii ya stejini. Sasa hiyo Hujafa Hujaumbika wakaifanya kama ni kipande tu. Marehemu nani Mashaka alikuwepo, ndio anamuoa Kisa. Kwenda akawa ameenda ametoka Uarabu Ulaya huko. Mama yake alikuwa ni mama yake na Kisa ndio alikuwa mama marehemu Mama Mbiliki na Mzee Pwagu. Sasa huyo Mashaka akatoka huko majuu huko anatafuta mchumba, ndio akampatia Kisa. Sasa Kisa alikuwa mlemavu, yani alikuwa anatembea mguu mmoja hivi. Mashaka alivyomuona akamkataa, akasema mimi siwezi nikaoa mlemavu, na mimi mwenyewe nimetoka huko Ulaya, marafiki zangu wakija wakute na mlemavu ndani.
Kuna mlema.
Basi akakataa, harusi ikaahirisha, anakwenda anarudi Ulaya, kufika njiani akapata ajali, na yeye akavunjika mkono, sijui ndio ilianzia hapo. Sasa tulikuwa tunafanya mazoezi, Odoba akaipenda kuipenda, akasema nani, tengenezeni hii demo mlete. Kufika ITV wakaikubali. Ilikuwa haina muendelezo.
Ndio.
Amini usiamini, sisi wachezaji ndio tulikuwa tunajitungia wenyewe story.
Du.
Na ilikaa ilitrend sana. Sasa kama miaka miwili hivi. Ile TV. Kila kundi likielewa kwamba Jumamosi hii tuliishia wapi, tunalianzishia hapo hapo. Na ikawa ni nzuri nzuri nzuri. Ndio tulianzia hapo.
Kwa hiyo siku ya kwanza unapewa usiku wa kucheza kama mchawi, ilikuwaje yani?
Hilo jina kwanza la Bi Mwenda sio langu la kusema eti kwamba ni langu.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya kipande. Yaani demo ilikuwepo ya sijui harusi ya nini, sijui nimeshasahau tena, ilikuwa siku nyingi. Nikawa mimi hilo jina ni Bi Mwenda, huyu alikuwa ni mchawi. Mme wangu alikuwa Mashaka, tulikuwa na mke mwenzangu Kemi. Unaona? Sasa mimi nilikuwa Kemi alikuwa ni bi mdogo, mimi sasa nikawa ndio nampiga maneno ya kichawi chawi hayo kumfanyia ili mwanaume amkatae. Ndio hapo hapo ilianzia hapo. Sasa kuingia huku tena tulivyoingia Hujafa Hujaumbika ilivyoisha tukaja Jahazi, ndio nikawa mimi mchawi. Nabadilisha hao watoto wa Kemi. Kemi alikuwa mka mwana wangu. Nawabadilisha wale watoto mmoja na kuwapaka chakula cha Kemi na kibadilisha kinakuwa majani. Hapo hapo ndio ilianzia.
Ulishai kuambia labda ambao wanaandaa filamu labda wakakupa uhusika huo wa kichawi ama wa roho mbaya, ukaambia jamani, hebu nibadilishieni jamani kidogo.
Hawataki.
Hawataki. Ulishai kuambia?
Sana.
Na kuna story yako moja unaisemaga sana hii na naisikia.
Lakini sasa bora walikataa, maana nimeshaizoea na utafiti waga naifanyia hivyo hivyo.
Utafiti unaifanyia hiyo? Unafanya utafiti gani?
Sinasoma vitabu.
Okay.
Wachawi wanaishije, nauliza, nakaa nawaulizia watu hivi na hivi, nasikia story. Lakini sasa kila mtu akiandika story yake lazima jina Bi Mwenda.
Mwenda, Bi Mwenda.
Ya unasema ulisikia?
Nisikia story yako ulisema uliwahi kupigwa sijui Buguruni.
Ah, Kariakoo?
Ni Kariakoo pia.
Nilikuwa nachukiwa mpaka sasa hivi.
Ushawahi kwenda sehemu watu wakapita wakakimbia kabisa wanakuogopa?
Wananizomea.
Wanakusomea. Mpaka sasa bado hawajazoea. Hapa mtaani labda.
Na mtaani si wameshanizoea. Ndugu zangu na mtaani si wananielewa. Sasa hivi ndio watu wanaenda wanaelimika. Wanaona hiyo ni kazi tunafanya. Lakini enzi hizo, unajua enzi hizo na TV zilikuwa ni ndogo. Kama hapo unakuta watu wamejazana dirishani wanaangalia. Ndio hivyo, lakini jinsi tunavyozidi, miaka inavyozidi na mambo yanavyozidi na nini, na watu wanaelimika na wasomi wanakuwepo ni wengi. Na kama hizi tamthilia zingine zinazokuja za nje hizi pia watu wanaelewa, kumbe na wale pia wanafanya kama huyu, kumbe ni maigizo.
Hivi Bi Mwenda haujawahi kuna nini? Yaani labda siku ukaota wachawi wakakufuata kweli, wewe unatuchezea, unatuigiza igiza. Ngoja tu.
Sasa watakosa. Maana mimi sina waumbua, watakuja. Hata hii miguu nadhani ilipigwa humo kwenye miguu.
Uliwahi kuona kitu gani cha ajabu ajabu kuisa kwa sababu unawaigiza tu? Labda uliwahi kuota nini ama uliwahi kuona nini?
Ndoto ni za kawaida, lakini sasa si jinsi unavyolala na kuamka unajisikia tofauti.
Ukasema wewe unafanya unatuigiza wewe unatujua sana. Subiri tukuonyeshe.
Nilienda Sumbawanga, ndio huo mchezo niliupata huko. Ilikuwa zamani sana. Maana na mimi wakanikaribisha wakasema umekuja basi.
Bwana tukuonyeshe.
Lakini wakakuta njia ya mkato hamna lolote.
Sasa umeenda katika tamthilia zako zote ama filamu ulizoigiza, ipi unaipenda?
Zote.
Zote? Hakuna ambayo imemzidi mwenzie.
Ndoto zinalingana. Lakini tamthilia ya Uba ndio kiboko.
Eti. Kwenye Huba umeigiza vitu vingi. Sehemu gani ambayo wewe kwako ulisema da? Labda ulijiangalia hapo mwenyewe hapa nyumbani ukacheka na ukajishangaa ukasema zote.
Nakwambia zote. Wala sifeli kitu.
Hata zile ulizogeuza geuza watu mbuzi, mara mwingine umemtia kwenye chupa.
Mama mama mama.
Lakini sasa watu hawaelewi, huyo mwandishi ndio mchawi, wangekuwa wanamtafuta.
Lakini watu wanakuona wewe eti ndo mchawi.
Mimi nasoma script, naenda na script tu ya jinsi ilivyoandikwa na ndivyo nafuata. Sasa wanasema mimi, yaani wangekuwa wanatafuta mwandishi.
Sio wewe.
Sio mimi, mimi napeleka ujumbe tu.
Unajua Bi Mwenda, hadi mimi zamani mwanzo nilikuwa nakuogopa. Nikiona Bi Mwenda umepita naogopa.
Kweli. Pole.
Lakini sasa hivi siogopi.
Uogope? Haya, ogopa sana.
Sasa hivi siogopi tena.
Usiogope sana.
Msiogope sana.
Showbiz.
Baada ya kushiba pilau la Bi Mwenda. Hatari. Sijui kama nitakula usiku leo.
Usile bwana.
Sasa hapa Bi Mwenda nataka unitembeze nyumbani kwako.
Nikutembeze wapi tena?
Nyumbani kwako nione unapolala hapa sebleni.
Si hapo nyumbani kwa. Mpaka ninapolala.
Nione chumbani kwako.
Na mtu mimi ambaye anaingia chumbani kwangu analala kweli.
Analala vipi yani hadi asubuhi hapo? Nipeleke basi Bi Mwenda. Kwanza huku wapi huku? Huku wapi?
Mtoto na matatizo.
Sio matatizo Bi Mwenda. Mashabiki zako wanataka wakuone ukiwa nyumbani.
Hiki hapa chumba cha wanangu watoto wa kike humu.
Hapo.
Huku chumba cha watoto wa kiume.
Ndio.
Hapa choo.
Cha wageni wote.
Public.
Public.
Tuweke na ka Kiingereza kidogo. Maana si tuliwahi umande.
Hivi Bi Mwenda ulisema mpaka darasa la ngapi?
La saba.
La saba. Mwaka gani umesoma?
Hata ulikuwa hujazaliwa wewe.
Ndio, mwaka gani ulianza darasa la kwanza?
Mwaka gani? Nilianza 65
Wapi ilikuwa mkoani au hapa pada?
mkoani.
Ndo wapi huko Musoma? Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Una maswali kama ya polisi.
Huku.
Huku chumbani kwangu, lakini sikupeleki.
Ah! Mimi nikajua ndo naenda.
Babako kalala.
Sema wewe baba ametangulia mbele yake.
Sasa si vidumu vya pembeni.
Bi Mwenda, mbona huko hatujakaa sana, umenikimbiza.
Aliyenipa huyu hapa jikoni kwangu.
Hapa. Ndio, huku tena wapi huku?
Huku kuna tenki la maji, waoga navuna maji ya mvua.
Hapa.
Huku na baada ya mifugo,
Unafuga nini?
kuku, mbuzi. Mbuzi wameenda malishoni.
Kuku ya ili ya kuchinja, kumbe ningekuja huku.
Ulijishaua na mchinja kondoo mkubwa.
Kondoo mkubwa ulichinja?
We!
Mimi ndo upite mbele, mimi mgeni nikae nyuma.
Huyo mwanangu wa kiume anaitwa Makongoro.
Ah. Ndo anaitwa nani Makongoro? Ah, ndo mtoto wako wa kwanza kabisa.
Wa pili anamfuata marehemu dada yake aliyefariki, bibi yake na huyo
Ah. Vitukuu hivi tu.
hivyo vitukuu. Sasa hawa mbona hawana maji jamani? Mbona mnawatesa? Wamwaga sasa, wakimwaga mwaongeze. Aka nako suyuka na umoni ni Mungu wangu.
Kimezaliwa kinaonekana kichanga hicho.
Mama yao mkali. Wekeni maji. Haya.
Au patumii mlango wa mbele. Ah.
Huu mlango wa mbele.
Kwa Bi Mwenda pazuri.
Huko hivyo banda la mbwa. Nimechoka kwenda.
Umechoka?
Huko banda la mbwa huko.
Ah. Basi Mwenda ishia hapo hapo, turudi ndani. Mtoto anambia nimekuja, nimekuumiza nisije tena. Banda langu ndo lile kule. Hayupo lakini sasa hivi.
Yumo.
Turudi ndani. Eh? Kanga una wangapi Bi Mwenda wa kanga?
Kanga. Wamefanya nini?
Unao wangapi?
Wawili.
Wawili tu.
Jike na dume. Tabaki imeanguka hicho.
Sasa kama huko nje nendeni wenyewe.
Hivi Bi Mwenda, tuko tushaenda, tushapita, turudi tu ndani. Bi Mwenda, hivyo watoto wako nani ambaye anapenda kuigiza naye?
Hawapendi.
Hawapendi?
Wote.
Hawapendi kabisa. Hakuna hata mmoja alojaribu naye kuigiza hivi.
Ngoja mpumzike kwanza, unaniambia mama.
Bi Mwenda, nimemchosha leo, nimekupigisha mazoezi.
Hoi, utafikiri nimeenda Morogoro. Miguu nawaambia mimi miguu inaniuma.
Haya.
Hii haifai kufanya mazoezi. Unajua imesagika kwenye magoti.
Imesagika.
Ndio maana napata maumivu makali.
Ah, kwa hapo umepata maumivu makali. Dawa sasa.
Ndio nakunywa vidonge tu vya kutuliza.
Okay. Pole.
Asante.
Gari yako ni gari gani vile?
Lumio.
Lumion. Okay. Umetisha.
Kutisha kupata Lumio.
Umetisha hiyo.
Na wenye mabenzi sijui wenye manini. Wenyewe hawajatisha.
Ndio hajatisha.
Mimi nilinunua kwa ajili ya maradhi ya miguu yangu. Japo inanisaidia sana.
Okay. Sebi bwana Bi Mwenda, leo tunafurahi, umetukaribisha, tumeenjoy, tumekula.
Asante. Tumeenjoy.
Mungu akubariki.
Tubariki sote mwanangu.
Tutakuwa tunakuja sana. Mambo yenyewe ndio hayo. Tumekula kuku hadi tunaacha.
Sasa shoga yangu unakuja basi kila wiki na kama kuja na
Nitakuja maana sasa leo ameingilia timetable yangu. Hapo sasa leo.
Sasa ndo
Sasa umekuja kuteta umbea wetu, pia anakuja mambo yake.
mimi naondoka na waacha mambo
hivi au mlialifiana?
wala
Nilikuwa hata sina mpango naye kwa sababu nilipomaliza Sabasaba najiandaa mimi kwenda nane nane, nikasema nisipomaliza wiki.
Hamkuambizana? Hivi kweli unaenda na nani? Dodoma?
Na napeleka biashara Dodoma na Mbeya, kwa hiyo kote nitaenda.
Lakini wewe nakuaminia wewe ni mtu na nusu.
Mimi ni mtu na nusu shoga.
Mwanamke mwanamke mmoja na nusu, wimbo wa Harmonize.
Mwanamke na ngai.
Wewe ni mtu na nusu.
Wewe mtu na nusu kwa kweli.
Au ndio wote nane nane shoga.
Yaani unajishughulisha sana.
Eti.
Yaani mngekuwa wasichana wengi ambao wanakuwa na jitihada kama zako pamoja na Zama, mungeokoa wengi. Maana wewe ajira ambayo unawapa watu si haba, mashallah.
Amina inshallah.
Maana mtu utampa mla kama hao wasichana wako, si unawapa ajira kamili kabisa, hiyo ajira kabisa.
Umeona?
Ni mtu akijitambua, sidhani kama atakutupa mkono.
Amina.
Mtakuwa naye wote. Maana ukiokota ukipata sumu ni mnagawana 25.
Umeona?
Unakuta mambo mengine ya upuzipuzi anaacha, maana kazi imembana.
Na kazi itambana.
Zama ona sasa, ajira kubwa sana amewapa hao wote. Wanapata matumbo humo humo. Sasa unadhani angekuwa ulayani kifriji hicho angekuwa nacho?
Na tunapewa hela nyingi.
Wanawake ni wengi ambao wa kuiga kwa kweli. Zama ni mtu ambaye anajitahidi japo ameolewa, lakini ile ndoa nadhani ameibeba, yani ameipa wadhifa wake. Hateteleki yule mtoto wa kike. Najua Zama ni mtoto wa watani zangu wa hawa. Tumemsikia wazazi wake wote Kinondoni hapo maskini. Mashallah. Leo kaibuka na mume wake naye anampiga tafu, na yeye mwenyewe jinsi anavyokuwa na bidii, na mwanaume naye anakuwa na moto wa kusema kwamba ngoja nimpe tafu. Ndio Waingereza wanasema tafu.
Ayo tough. Na wambe push.
Anampush. Anamboost.
Anamboost.
Mungu ambariki kwa kweli.
Kwa hiyo.
Haya, sisi wote hawa kwanza Zama kabla hajapata hata TV ndio ameanza kupata TV. Alikuwa hajapata mwamko wa kutembelea watu kama hivi. Si ndio tulikuwa tunaenda ofisini pale na kuita mama, leo na labda njoo nitembelee.
Yeah.
Ukifika unakuta vitu vimetengwa studio pale, Haya, anaanza kukuhoji. Wewe ulienda unasema yaani anakufanyia kama surprise.
Mm.
Kama nyewe mlivyonifanyia leo.
Sasa hivi tumegeuza sasa, tumekufanyia wewe surprise.
Sasa unaona bwana.
Mm.
Yote hiyo kwa ajili ya bidii yake, hachoki.
Kweli.
Mwanamke pambana, Zuu pambana mwanangu. Ukipambana na Mungu pia anakunyoshea mkono.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kiliibuka tu mara moja bu. Hakuna, lazima kitaanza ngazi ya chini. Hata nyumba huwezi ukaijenga eti kwamba ikasimama huko juu labda liwe sijui ni nini. Hata kama likiwa puto lazima itakuwa na kamba yake na ya kushikia ili likaruka juu.
Mm.
Pambana, usichoke na biashara kuna faida na hasara. Siku umepata hasara usije ukasema eti kwamba ngoja nijibweteke, kwa nini nimepata hasara? Hapana. Ile mkono wa Mungu amekunyoshia mkono wake, akiutoa anapeleka tena kwa mwingine. Mungu wetu sio mchoyo kama sisi binadamu. Unaona, usife moyo mwanangu, na ulivyoanza mpaka sasa hivi ni tofauti. Wewe huwezi ukaona kuna mabadiliko. Zamani ulikuwa unatembelea mikoani. Sasa kuna siku utatembelea mikoa ya Tanzania, kuna siku utatoka nje ya Tanzania. Mungu atakubariki tu ukiwa na moyo. Haya shoga yangu, usije ukasema kwa ajili umeniletea yale mazagazaga ndio najipendekeza, lakini waga tunakutana wewe siku zote na kueleza maneno kama hayo hayo.
Ni kweli shoga.
Yatilia akilini. Maana waga siwezi kaachana wewe bila kukwambia vitu kama hivi.
Vitu baraka hizo.
Mimi namshukuru kabisa. Mimi shoga, hawajui tu. Ni shoga yangu sana. Nashukuru sana basi.
Sawa mwanangu.
Tuendelee kupambana. Si kama ulivyopambana kwenye kazi yako. Yaani unafanya kitu kwa moyo, yaani ile kupitiliza sasa ndio watu wanachukua maneno.
Sikukata tamaa. Kuna wengine walikuwa wanatudhulumu. Mtu anakuita mkoani, yaani tena mmepatana, utanipa 100,000, utafanya nini?
Mm. Mm.
Una jahazi nyuma ambalo unataka ulivushe.
Hivi Mwenda ulishawahi kutapeliwa katika kazi hizo?
Nyingi mbona.
Eh.
Mtu anakupeleka mkoani, akikupa ile advance siku ya, anaweza akakwambia nenda, hatujakaa vizuri, nitakutumia, ndio elewe imetoka.
Mm. Mm.
Lakini hatukufa moyo.
Kweli.
Umu Dar es Salaam umu tunatembea huko, tunaenda, yani unalala sehemu ya shida, unakula shida, unafanya nini? Lakini unaelewa kwamba Mungu atakuja nibariki kuna siku na mimi nitapata kitu ambacho ninakitaka katika ni ndoto yangu.
Mm. Kweli.
Sasa unaona niko kwangu sasa hivi, lakini ningekuwa nimebweteka, si mpaka sasa hivi ningekuwa nyumba za kupanga.
Kweli. Mnapanga, yes, kweli.
Lakini hapana, na mimi mtu ataniita mama mwenye nyumba.
Mm.
Unaona?
Eh.
Mnaenda kwa Bi Mwenda, unaona?
Tumekuja nyumbani, tuna enjoy kabisa.
Mna enjoy kabisa.
Akitaka kulala tunalala.
Mkitaka hata kufanyeje mnafanya, maana mnaelewa tuko kwa mama, tuko kwa bibi yetu, si ndio?
Mm, kweli.
Tofauti kwenye nyumba ya mtu. Kwenye nyumba ya mtu akiona watu kama sitaki watu, choo changu mnakijaza, lakini hapa ni kwenu. Mje kesho na kesho kutwa na nini, njoni, hamkuja kazini, nitembeleeni. Mkija tutapiga stori hivyo hivyo za umbea, za udaku, za nini, mradi siku inaenda. Wala hata msiwe na hofu yoyote.
Basi sawa jamani, sisi tumekaribishwa kwa Bi Mwenda, tuko nyumbani kwetu, tumepiga naye story.
Hapa mjakaribishwa bwana, mmekuja kama chafya.
Baada ya kufika kama chafya tumekaribishwa. Tuonane kesho jamani, saa 1 kamili. Naitwa Saleh Classic, Benza Camera, Ahmed Uwezo.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Showbiz. Pata bali zote za mastaa. Showbiz. Muda ni saa 1 na ni saa. Showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mastori kibao, waambie wenzako, waite jamaa zako.